Karibu, tuko na mashabiki ambao tunaweza tukaleta malejendari katika vilabu vyao. Tupo na shabiki wa Arsenal ambapo kocha wake tangu achaguliwe mwaka 2019 amefanikiwa kukaa top of the table kwa siku 539, lakini kombe lake hajawahi kugusa ndani ya zile siku 539. Tupo na shabiki wa Man City pia ambaye kocha wake Pep Guardiola tangu mwaka 2019 amefanikiwa kukaa top of the table kwa siku 433 na 453 na amefanikiwa kuchukua makombe manne. Shabiki wa Man City ndugu George Angelos na shabiki wa Arsenal mkubwa sana legendary Frank Kimambo, wazee wa kukaa top of the table lakini hamchukui makombe. Poleni.
Arsenal bingwa.
Ubingwa upi bro? Ubingwa upi wewe?
Arsenal bingwa mwanangu.
Haiwezekani. So Mambo fresh.
Mambo fresh, mambo fresh.
Karibuni sana ndugu mwana SnS, kuna vingi ambavyo tunatakiwa kuvitazama kuelekea weekend hii ambapo kutakuwa na mechi tofauti tofauti na pia kuna vitu tofauti tofauti vimetokea katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo kulikuwa na mechi bora ambayo watu wengi wanatem kati ya mechi bora kuwahi kutokea duniani ni walifanikiwa kuiona mechi ya PSG pamoja na Bayern Munich, mechi ambayo ilimalizika kwa Bayern Munich kufungwa magoli 5-4 na wanaenda kurudiana katika uwanja wa Allianz Arena ambapo Bayern Munich watawakaribisha PSG. Na baada ya mechi hiyo kocha wa PSG Luis Enrique aliwauliza staff wake, tunatakiwa tushinde magoli mangapi ili tufike hatua ya fainali? Staff wake akamwambia wanatakiwa washinde magoli 3 ili wavuke katika hatua ya fainali. Swali kubwa linabaki, watashinda hayo magoli 3? Na kama watashinda hayo magoli 3 means second leg itakuwa na magoli mengi. Unakubaliana na kauli hiyo kwamba second leg itakuwa na magoli mengi kama ilivyokuwa first leg?
Nadhani taarifa kama ulivyoitoa haitofautiani sana na Kompany alivyosema. Amesema kwamba mechi ya pili hakuna kitakachobadilika, shughuli itakuwa ni ile ile.
Sasa
Kwa hiyo wote wako tayari kufunga magoli mengi kwenye mechi ya pili. Lakini inaweza kawa ni maongezi ya mdomoni, lakini kuna mkakati maalum kwa ajili ya mechi ya pili.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kuamini sana.
Okay.
Makocha wanasema kwa ajili ya entertainment, lakini ukiona kuna mechi na goli 5-4 ujue kuna feli ya makocha hapo. Kwa hiyo lazima waende wakae chini waangalie walifeli wapi kuruhusu magoli yote haya.
Okay. Ukitazama, sijui nitakuwa sahihi kusema kwamba ni timu ambazo zilikutana zikiwa na safu ya ulinzi mbovu na safu ya ushambuliaji imara kwa timu zote.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu staili ya uchezaji ya Bayern Munich ni staili ambayo inaruhusu yeye kushambuliwa na adui. Vile vile pia PSG kule kwenye ligi yao sio timu ambayo inasifika kuwa na safu ya ulinzi ambayo ni imara. Kwa hiyo unaweza ukaiweka hivyo, lakini mimi nafikiri naweza nikasema ni mentality ya hizi timu zote mbili ni kwamba sisi ni timu ambazo tuna falsafa ya kushambulia, na vyovyote vile itakavyokuwa hali yoyote ya mchezo, mentality yetu sisi ni kushambulia. Na ukicheza na hizi timu inabidi ufanye decision, hizi timu zote mbili, yani it's either ushambulie kama wao au ucheze mchezo wa kukaba tu. Hauwezi ukacheza katikati. Ukisema unakaa katikati, watakufanyia kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo unapocheza na Bayern Munich au unapocheza na PSG, lazima ufanye maamuzi kwamba unataka kufanya nini kwenye hii mechi. Na wao waliamua kwenye ile mechi wote sisi tunashambulia, ndio maana tumeweza kushuhudia hiyo rekodi ya nusu finali ya magoli mengi kwenye Champions League.
Okay. Hivi ni faida ukifika fainali timu yako ikiwa inaruhusu magoli mengi na inafunga magoli mengi, inakuwa na faida, inakupa possibility ya wewe kuchukua ubingwa au inakupa mashaka mashaka ya wewe kuchukua ubingwa kutokana na hiyo hali?
Hizi timu zote zinacheza kwa kujiamini, zina mentality ya kutoogopa au kuogopa. Unaweza ukaona kama tumetamka neno kubwa, lakini kucheza kwa ukiwa una umakini zaidi, yani hauchezi kwa freedom. Yani Atletico Madrid na Arsenal kwa mfano, zile mechi zao za jana na zile za juzi ni falsafa mbili tofauti tumeziona. Hawa wanacheza bila uoga, bila fear yoyote, wanacheza kwa expression, kwa freedom na kusema kwamba sisi tutaji-express talent zetu. Lakini Atletico Madrid pamoja na Arsenal wao ni watu wa structure, control na nidhamu. Kwa hiyo Bayern Munich siku zote wamekuwa hivyo, Martin. Nafikiri hautapingana na mimi.
Okay. Yeah.
Mimi tangu nimeanza kufuatilia mpira hii miaka karibia 30 na karibia sasa, au probably imevuka.
Okay.
Mimi Bayern Munich wanacheza hivi hivi na naona kama sasa hivi tena wamepitiliza, kwa sababu hata ukiangalia rekodi zao msimu huu wamefunga magoli mengi sana. Nafikiri wamevunja rekodi ya Bundesliga kwenye Champions League. Harry Kane pamoja na Luis Diaz wao ndo top scorers wakiwa na magoli 38. Kwa hiyo ni mentality tu ya hizi team na that's how they are.
Okay. Tulikuwa tunatazamia kwamba moja nusu fainali dhaifu itakuwa ni kati ya Arsenal na PSG, lakini ikawa tofauti. Mechi ya Arsenal na PSG ilitoa shots on targets nyingi ukilinganisha na mechi ya PSG na Bayern. Mechi ya PSG na Bayern ilitoa shots on target chache ukilinganisha na mechi ya Atletico na Arsenal. Wanaenda kukutana Emirates. Arsenal au Atletico Madrid, yupi atakuwa na nafasi kubwa?
Ubaya wa Champions League ni kwamba zamani wakati tuna away goal rule ilikuwa mtu wa nyumbani anapata faida zaidi, lakini siku hizi baada ya kuondoa away goal rule, mtu wa nyumbani ndo anakuwa na pressure zaidi, kwa sababu anakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo kuna washabiki ambao wanakuwa na kushangilia wakitaka upite, and then sasa unaenda kukutana na mtu ambaye yuko away, ambaye yeye sasa anataka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuchukua matokeo. Kwa hiyo pressure nadhani inakuwa kwa mtu wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mimi ukiniuliza, nadhani pressure zaidi itakuwa kwa Arsenal kutokana na mechi kwamba imeisha 1-1, unaweza ukafikiria kwamba ni advantage kwa Arsenal, lakini ubaya sasa hivi hamna away goal rule, kwa hiyo sio advantage. Kwa hiyo let's say wakitupa kama mechi waliotupa, unaizungumzia mechi yao kama ilikuwa ina shot on target nyingi, lakini it was less entertaining tofauti na ile ya Bayern na PSG.
Hivi kwa entertained mpaka ufunge magoli mengi, si ndivyo hivyo?
No entertainment, hata nikikuuliza dribbles ngapi kapiga Saka, hautakuwa na namba. Dribbles ngapi kapiga Martinelli, haujui. You get it? Lakini dribbles ngapi kapiga Olise, you saw it. Dribbles ngapi kapiga nani, Desire Doue, ulikuwa unaziona. Yani, and then mind you, magoli yenu magoli ya hiyo mechi yote mawili ni penalties.
Na penalty.
Kwa hiyo mi sifikiri kwamba ilikuwa entertaining, lakini kama swali lako nimelishika vizuri ni kwamba kwenye mechi ya marudiano uwanja wa Emirates, pressure itakuwa kwa Arsenal kuliko kuwa kwa Atletico Madrid, sababu Atletico Madrid yeye, Kiswahili rahisi tunasema anakuja kumaliza kazi.
Na. Okay. Okay.
Akipata goli moja ana uwezo wa kuweka ukuta wa Berlin akajipambania kwenda fainali, lakini ikiwa the other way round, still yeye anaweza kuwa na hiyo luxury ya kuendelea kushambulia kwamba apate goli la kusawazisha.
Okay.
Kwa hiyo nadhani akipata hiyo moja Arsenal atatoka mchezoni ama atakuwa kwenye wakati mgumu afu yuko nyumbani.
Yuko Emirates.
Yeah.
North London forever. Ukipiga ule wimbo kuna goosebump fulani waga zinaingia. I mean,
Mi nataka nikinzane na George kidogo kwa sababu naona kama George anaongea kitu ambacho anataka yeye kitokee.
Okay.
Yani George anaongea, yani anaichambua hiyo mechi inavyokuja, yani like anataka Atletico Madrid waende finali, lakini
Ende final.
I'm Spanish. What do you expect? I want them to go to the final.
unaona sasa is biased, unamwona, kwa sababu yeye tunamjua ni mtu wa vitu vya Kispanish, tunajua mambo yake.
Okay.
Okay, ngoja nikwambie
Hebu nisikie upande wako kwa sababu mi sidhani kama nilichosema tofauti na hiyo kusema kuwa baya, sidhani kama idea yangu ilikuwa hiyo. Hebu nisikie upande wako.
kwanza, ile mechi haikuwa mbovu kama ambavyo iliandaliwa.
Yeah, iko mbo.
Nafikiri Martin nao unafikiria kama mimi. Before mechi haijaanza kulikuwa na marketing kubwa sana ya kwamba Bin Laden anaenda kucheza na Saddam Hussein, yani ndio ilikuwa hivyo. Lakini actually shots zilikuwa ni nyingi kama George alivyosema. It means kulikuwa na a lot of actions kwenye hiyo mechi. Na kama ulinotice kulikuwa na a lot of end to end. Kilichokosekana ni magoli kwenye ile mechi. Na nafikiri Arsenal alicheza vizuri kasoro dakika 20 au 30 za kipindi cha pili ambapo Atletico wakati game inaanza, Atletico ni kama walikuwa wanafikiria kile kipigo cha 4-0 mwanzoni mwa msimu walipokutana kwenye hatua za makundi. And then second half ni kama wakapata confidence, lakini Arsenal ni kama tulichokiongea, wana uwezo wa kucontrol na kutengeneza structure ambayo ni ngumu kwa mpinzani, kwa sababu baada ya ile penalty ya Alvarez hakukuwa na issue nyingine tena. Baada ya mechi kuisha, mimi niliona body expression ya Atletico Madrid bench ilikuwa ni kama watu ambao wanaona kama walikuwa na fursa ya kupata goli mbili au tatu na hawakuitumia. Na nilivyoona mimi ni watu ambao walikuwa wana kama psychological thinking kwamba hawa wako nyumbani na last time walitufunga 4-0, inaweza isiwe mechi rahisi sana kwetu. Na mimi naamini kwenye hii situation Arsenal ni favorite kwa maoni yangu mimi.
Anapita finali.
Kwa hiyo nakinzana na George moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Unaamini PSG I mean Atletico anaingia finali?
Of course, of course.
Sawa.
Mimi naamini.
Mfano akiingia finali, unahisi ni nani ambaye anaweza kumchallenge kwa upande wa pili, PSG au Bayern?
Ndio. Yoyote anaingia upande huu wa Arsenal hachukui kombe. Na yoyote anayepita upande wa PSG na Bayern ndio bingwa mtarajiwa. Kwa hiyo whether you like it or not, that's how I feel. Kwamba upande ule ndo una bingwa, upande huu una mtu tu atakayefika finali. Ila upande ule bingwa yupo.
Okay. Tuanze na hili kwanza kabla sijaenda kwa Frank hapo hapo.
Tumalizie hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo ambako amesema yeye. Na yeye I think na mimi natakiwa niseme.
I'll come to you. Kuna kitu nilikuwa nataka niongezee.
Martin, unanibania.
Hapana, kuna kitu nilikuwa nataka ukiangalia huu upande ambao una timu ambazo lengo lao kubwa mahitaji watatimiza tu kwenda fainali kama ulivyosema. Ni timu ambazo zinakuwa termed kama ziko well organized katika safu ya ulinzi, na timu ambazo tunaziona kwamba zinakuwa favorite kama PSG na Bayern, safu yao ya ulinzi si nzuri sana. Huoni kwamba kama ikiwa fainali wataingia kati ya Atletico na ambao iko well organized katika safu ya ulinzi na wakaingia na kati ya moja wao na PSG, huoni kwamba PSG au Bayern atakuwa na kazi kubwa sana ya ku unlock ulinzi wa Atletico Madrid?
Uzuri tumeanza kipindi na data nzuri sana ambayo hiyo data tunaweza tukaitumia kwenye hii conversation ya sasa hivi. Umesema mechi ya Bayern na PSG ilikuwa na shot on target ndogo kuliko mechi ya Atletico Madrid na Arsenal. Kama mechi ya Atletico Madrid na Arsenal na shot on target nyingi, what do you say about the defense tena? Why do you say defense iko compact? Sababu shot on target nyingi maana yake ni kwamba keeper ka save. Ili iwe shot on target na isiwe goal.
Kwani kipa sio sehemu
Kwani sio sehemu ya ulinzi
Maana yake
ya kipa? I mean, Raya ni sehemu ya defense.
kipa? Ni sehemu ya ulinzi bro, ni sehemu ya defense au
hamjanielewa kumbe still.
George anataka Arsenal atoke.
Still kumbe hamjanielewa.
Anataka
si tumekuelewa. Safu ya ulinzi inaunganishwa na nani?
No. It's my conversation. Mniache nimalize point ili muelewe nasema nini.
okay.
If you all feel kwamba mna uharaka wa point, malizieni ya kwenu. Kama tunasema tuna shot nyingi on target, sawa. Not every day is keeper's day. Inaweza ikawa ni hiyo mechi moja tu ndo keeper's day. Sawa. Hii mechi ya Bayern na PSG haikuwa na siku ya kipa. Kumbuka Neuer ni mmoja wa magolikipa bora sana. Unasema walikuwa, lakini amecheza na Real Madrid, amefanya hicho hicho.
Walikuwa.
Amecheza na Real Madrid, hicho hicho amefanya.
Okay. I think yani kwa upande wa goalkeeper kati ya Atletico na Arsenal, Arsenal na Atletico na magolikipa bora waliobaki kwenye UEFA.
Yaani sio kwamba hakufanya. You are changing the conversation. Niache nimalize basi.
That's true. Yani ukisema Neuer
Sawa, inaweza kawa uko sahihi. Lakini Neuer ni moja ya magolikipa bora. Ndio au hapana?
zamani kwa kiwango, kwa sasa hivi hapana.
Sasa hivi hapana. Sasa hivi unasema hapana.
Yani kwa magolikipa wanne waliobaki UEFA,
Haujajibu swali. Sio golikipa bora sasa hivi?
kwa waliopo nusu fainali ya UEFA, yeye anaweza kashika kuanzia namba 3.
Achana na wewe kufananisha magolikipa wanne watatu.
Mweke Oblak, mweke Raya.
Wakiwepo top 4 Hao ni wakubwa. Ukitaka kugawa tuzo kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Au tuzo inagawiwa vipi?
Nani Like clown inabebwa na mtu mmoja, bro.
Tuzo kuna namba 1 peke yake. You are changing the conversation. Nimesema moja ya magolikipa bora.
Okay.
Wewe pia umekubali, lakini unaita tu siasa. Ni moja ya magolikipa bora. Sawa. What I'm saying ni kwamba sio kila siku kipa atakuwa na mechi bora. Sawa. Raya huyu huyu unayemuongelea hapa, unaitaka kumpa hizo sifa. Mechi ya juzi amecheza na Man City, alionekana kama ana mapepe au kuna shida. It was almost alikuwa anataka kuicost team. Ndio hiyo ninachokwambia, sio kila siku atakuwa na siku bora. So tuko kwenye nusu finali ya pili na finali. Zimebaki mechi mbili tu ili Champions League iishe. So nimezungumzia hawa ambao wako upande huu kwa sababu conversion rate ya wao ni kubwa kuliko conversion rate ya hizi timu zingine unazosema.
Okay.
Kwa hiyo ukisema shot on target alizopiga Arsenal magoli ni mangapi, you will find out kwamba magoli ni machache.
Okay.
Lakini shot on target alizopiga PSG ama Bayern magoli ni mengi. So conversion rate ni kubwa. Kwa hiyo we don't expect kitu kile kile kinachotokea kwenye robo finali ya Atletico na Arsenal kitokee kwenye finali.
Okay.
That's why nikasema upande huu wa pili una advantage ya kuchukua kombe.
Shukran sana George. Turudi kwenye swali hilo hilo. George amesema Arsenal na Atletico ni timu ambazo zitakazofika tu fainali, sio timu ambazo zitakazobeba ubingwa wa Champions League. Cha kwanza, unakubaliana na hilo? Cha pili, turudi kwenye swali lile la msingi ambalo nilimuuliza George. Atletico na Arsenal wako na structure nzuri ya ulinzi na Arsenal hawajafungwa kwenye UEFA tangu UEFA ianze mwaka huu, ni rekodi nyingine. Unaona kati ya hizi timu mbili ambazo zina structure nzuri ya ulinzi, Atletico pamoja na Arsenal, zikiingia fainali na hizi timu ambazo za PSG na Bayern ambao na wenyewe wana structure mbovu ya ulinzi, inaweza ikawa advantage kwao kwamba wanaweza wakafunga alafu then wakafunga duka na ikawa ngumu kwa kati ya PSG au Bayern atakayeingia fainali ku unlock defense ya hizi timu mbili.
Yeah, kwanza sio kweli kwamba hawa jamaa ni wasindikizaji tu kwamba wanaenda kutimiza ratiba kama George alivyosema. Fainali siku zote waga inakuwaga unpredictable.
Sawa.
Na sasa hivi kutaenda kuwa na balance kidogo ukicompare na fainali iliyopita ambayo Inter Milan alifungwa mabao 4-0. Nafikiri kilikuwa ni kikosi cha watu ambao kidogo umri umeenda, ilikuwa ngumu sana kumatch speed na technical ability ya PSG, lakini this time yeyote ambaye atapita kati ya Atletico au Arsenal ataifanya fainali kuwa event ambayo sio kama iliyopita. Na suppose Arsenal amepita, ambaye mi naamini kama ninaweka pesa ninampa nafasi kubwa, hajapoteza nyumbani kwanza msimu huu kwenye Champions League. Ameiko rekodi yake ya ushindi ya unbeaten ya mwaka 2006. Yaani hizi namba za mechi ambazo wamecheza mpaka sasa hivi wamesha iko kile kikosi ambacho kilifika fainali msimu ule. Kwa hiyo tayari it's a big psychological boost. Defense ya Arsenal kama itaweza kureplicate kile ambacho wamekifanya msimu mzima fainali, nafasi yao kuchukua ubingwa ni kubwa, kwa sababu hawa wengine wote yes, kama ataweza kureplicate, kama pressure itakuwa chini na wachezaji wao wote ambao tunaamini ni wazima wa afya watakuwepo, Timber, Saka, Kai Havertz, kama wataingia fainali hao, hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
Yaani kuchukua ubingwa wa UEFA Arsenal. Okay. Okay.
Na naamini mimi, ninavyoamini mimi, Bayern Munich na PSG wanaombea Atletico Madrid yapite, sio Arsenal, kwa sababu wanaamini a fit Arsenal itakuwa challenge kubwa sana kwao. Kwa hiyo sikatai kwamba PSG na Bayern Munich ni favorite. Mtu yoyote mwenye akili timamu na anafuatilia mpira ataweza kuona hicho kitu. It's very clear, kila mtu anaona. Lakini because it's a final, ni dice.
Tusiseme kwamba hii finali imesha kuisha. No.
Okay.
Mi nafikiri kama Arsenal atafika finali, actually ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa.
Huoni kuna disadvantage tatu kwa Arsenal ambazo mi nimezitazama. Cha kwanza, kwenye final third sio wazuri. Yani kuna namna ina miss Arsenal wakifika kwenye final third hawafungi magoli sana ukilinganisha na mwanzoni. Hicho cha kwanza. Cha pili, kikosi kinaonekana wachezaji wamechoka sana, wana fatigue kubwa.
It's true. It's very true.
Kingine ambacho nakiona is like kama pressure imewajaa ndani yake na wanaona hii kulose makombe mawili, Carabao pamoja na FA, City kulingana points na City kwenye EPL, yani wanaona kama ile hali ya wao kupoteza inawaingia kwamba kila siku, kila msimu sisi tutakuwa tunawapoteza, ile pressure kama imewavaa. Huoni hayo matatizo matatu yanaweza yakawafanya wasiwe mabingwa wa UEFA kama unavyoongelea?
Hilo tatizo ambalo umelisema, Martin, ni kweli lipo kwa sababu aina ya wachezaji ambao Mikel Arteta ameenda kusajili kipindi hichi ambacho kimepita, ukiwatazama vizuri ni wachezaji ambao wako tofauti na mfumo ambao yeye ninaweza nikasema ndo first choice.
Okay.
Kwa namna ambavyo nimemstudy Mikel, yeye anaamini zaidi kucheza na false nine kama Kai Havertz au Firmino au Merino, ambaye ni ana umbile kubwa kidogo, yani ni physical, lakini pia ana uwezo wa ku move across kwenye ile box ya adui. So kama yule mchezaji anatengeneza mikimbio ambayo ni intelligent kama ambayo nafikiri Kai Havertz, nafikiri ni watu wachache sana wanaweza kuona hicho kitu. Ndo maana pia makocha ni wachache wazuri, hata mashabiki wengi they don't see that. Ninaweza kusema kweli Kai Havertz ana changamoto ya umaliziaji kwa sababu hiyo sio strength yake, lakini namna ana move across the box, ana allow wale wengine ambao wako pembeni yake kama Saka, Odegaard and Eze, kama tulivyoona ile mechi ya ugenini dhidi ya Manchester City. Nafikiri Kai Havertz was the best player in that match pamoja na zile misses zote. Kama Arsenal ataenda kwenye fainali na aina hiyo ya mchezaji, hautaona hiyo changamoto na hiyo, na actually the game will be end to end. Na kama unakumbuka, Bayern Munich walifungwa 3-1 Emirates, Mikel Merino akiwa namba 9, na sio tu walifungwa, they were dominated.
Na walichezewa.
So narudia tena, kama Arsenal itaenda na kikosi ambacho kiko na afya nzuri, na sijamwongelea Gyökeres sababu Gyökeres ni finisher zaidi, yeye ni raw finisher, bring me service, make sure naileta a lot of balls kwenye box, nitafunga, lakini Kai Havertz ni tofauti. Kwa hiyo kama Arsenal ataenda na hao wachezaji wote kwenye fainali itakuwa tofauti. Topic ya pili umesema ni fatigue.
Fatigue.
Arsenal ameshiriki makombe karibia yote mpaka mwezi wa 4, kwa hiyo definitely lazima atakuwa amechoka. Zubimendi amecheza mechi 50, Rice amecheza mechi 49.
Nahisi kwenye kwa Martin Zubimendi, Arteta analaumiwa sana kwa sababu una namba 6 ambaye ni bora kabisa, umemtoa.
Yeah. Hamuamini sasa, hamuamini, na labda yeye ndo anakaa training anamuona kuliko sisi, kwa hiyo huwezi ukamlaumu hiyo.
Okay. Okay. Sasa.
Kwa hiyo pia inachangia, lakini sasa kama Arsenal atashinda dhidi ya Atletico Madrid Jumanne, inamaanisha atakuwa anacheza mechi moja tu mpaka msimu unaisha.
Sawa.
Hiyo itakuwa faida kwao. Hiyo faida hiyo sababu ya tatu iliyosema ya pressure, it's automatic. Arsenal ndo the talk of the world. Anacheza PSG na Bayern. I mean, mi sio kwamba naongea kwa sababu ni shabiki wa Arsenal.
Okay.
PSG na Bayern wanacheza, watu wanaongelea Arsenal. So that pressure alone nafikiri inaingia kwenye akili za wachezaji, kwa sababu wachezaji wa Arsenal hata wakienda buchani, nafikiri wanapata attention ambayo probably wachezaji wa Man City hawaipati.
Okay.
Ni kwa sababu ya changamoto ambayo wanao ya ukame, sawa. Kwa hiyo pressure ipo and Arsenal wanataka kuimanage, wanaimanage and I think this time wataweza kuimanage.
Okay. Okay.
Yeah.
Shukran sana Frank.
Nani anaingia fainali? Atletico na nani?
Bayern Munich na Atletico Madrid. Bayern anabeba kombe.
Bayern Munich. Okay.
Kumbuka mimi waga naongea kama hivi, kama utani, na huwa inatokea. Niliwaambia anafunga goli Haaland, anafunga goli Cech, ndio hao walifunga magoli. So I'm telling you again, Atletico finali na Bayern Munich na kombe anachukua Bayern Munich.
Okay, sawa. Okay, Frankie, Arsenal na nani fainali?
Arsenal na Bayern Munich. Nafikiri momentum ya mechi ilivyoisha pale Parc des Princes haikuwa nzuri. Again, niliweza kuangalia body language za wachezaji wa PSG, walikuwa kama wana feel kama wamekuwa defeated hivi. Kwa hiyo kama Bayern akiweza kutangulia kupata goli, I think crowd ya Munich itakuwa too heavy for them.
Na anaenda kuchukua nani? Arsenal na Bayern?
Favorite ni Bayern, lakini I think Arsenal ana nafasi kubwa.
Arsenal anachukua. Kwa mara ya kwanza Arsenal anaenda kuchukua kombe la UEFA.
Yeah.
Okay, shukran sana.
Mara ya kwanza.
Tukizungumzia UEFA ndugu yangu, Manchester United wamepata nafasi ya kuingia Champions League. Msimu ujao watakuwepo Champions League. Na tutakuwa tunawazungumzia hivi Manchester United labda na wenyewe
Glory, glory Man United and the Reds go marching on. Noma sana.
labda msimu ujao pia watakuwa nafasi ya nusu fainali kama tunavyozungumzia sasa hivi.
Majirani, neighbor.
Wachezaji wa aina gani waongezeke ili na wenyewe tuwazungumzie kwa kiwango kikubwa kama tunavyowazungumzia Arsenal?
Of course nadhani password zinajulikana. Password ya kwanza ya Man U ni defensive midfield kwa sababu Casemiro anaondoka. So hakuna otherwise hapo. Baleba kashajitoa kama msaada kwao, anataka kununuliwa Baleba. Yeye mwenyewe yuko tayari kwenda United, kwa hiyo ni swala lao kuweka hela mezani. Alafu prolific striker kwa sababu unajua Cunha ni namba 10, Bruno namba 10, wanaye Sesko, lakini Sesko bado he's up and running kwa sababu bado ni kijana wa miaka 20, 21, kwa hiyo bado anajifunza. Kwa hiyo anatakiwa upate mtu tayari ambaye ni mmaliziaji. Alafu Sesko anakuwa kama msaada. Then you are good to go. And then kuna kitu ambacho hata yeye mwenyewe kocha sasa hivi wa Manchester Michael Carrick alikiona upande wa kulia sasa, sababu una Mbeumo, una Amad ambao ni upande wa kulia, upande wa kushoto hauna. Tunasema Rashford anarudi, lakini tunamuona Rashford akiwa Barcelona, sio kwenye kiwango kile. Kwa hiyo kama Rashford anarudi, unaweza ukawa na mbadala hapo, lakini utafute prolific left sided winger ambaye atakuwa na challenge na Rashford kama Rashford atarudi.
Sokoni nani?
Kama Rashford hatorudi, then inabidi utafute wawili hao upande huo wa kushoto.
Okay.
Of course kwa sokoni ni kugumu kwa sababu wachezaji sasa hivi wamekuwa na gharama kidogo. Ukizungumzia upande wa kulia sasa hivi majina utakayotaja, utamtaja Diaz, utamtaja Kvaratskhelia, utamtaja Martinelli. Kwa hiyo yani majina yote utakayotaja hawezi kutoka kwenye timu zao.
Martinelli.
Yani hauwezi kuwanunua.
Okay.
Gharama itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi idea inayobaki ni kwamba uende kwenye timu ambayo ya daraja la kati ambayo ina mtu ambaye anaweza akapanda kwenye hicho kiwango kwa muda mfupi.
Okay.
And then huyo akusaidie.
Okay.
So unaenda zako Brighton, unaongea vizuri na Mitoma, you are good to go. Ukitulia tulia, ukaenda zako Aston Villa ukaongea na Morgan Rogers, you are good to go. Ukituliza akili vizuri, sokoni kuna gap.
Kamchukua Saka.
Saka sasa ni upande wa kulia bado, upande wa kushoto tunasema. Yaani tunasema winga anaitumia upande wa kushoto lakini anaingia na mguu wa kulia.
Okay, sasa.
Yeah.
Ni sahihi kwa namna ambavyo wanaenda kushiriki UEFA msimu ujao. Ni sahihi kubaki na Michael Carrick au wanahitaji kocha ambaye ana uzoefu na mashindano haya ya UEFA Champions League ili awapeleke mbali?
Nafikiri inategemea na nia ya Carrick. Kama Carrick anataka kuwa permanent manager, nafikiri ana haja ya kupewa hiyo nafasi kwa sababu hichi ambacho amekiachieve kwa huu muda mfupi sio kitu cha kubeza. Ameshinda mechi 9 katika mechi 13. Ameweza kuconnect na wachezaji, ameweza kuinua viwango vya wachezaji, ameweza kurudisha imani kwa watu kama Kobbie Mainoo, amesign contract mpya ambako alikuwa anataka kuondoka. Bruno is on form, Sesko is also scoring. Kwa hiyo mimi kama decision maker ninavyoangalia factors zote hizo, ninaweza kugambo kwa kumuongezea wachezaji ambao anaamini wao ni wazuri, na nasikia United wamemchagua Morgan Rogers wa Aston Villa kama moja ya primary target yao kwenye hii summer, kwa sababu anaweza akaoperate kwenye zone tofauti kama Juu alivyosema, anaweza akacheza kama winger, but anaweza akacheza kama mid wing ambaye anaingia kama 10 hivi. Kwa hiyo yeye Carrick, kumbuka alishawahi kumfundisha Morgan Rogers akiwa Middlesbrough na alifunga nafikiri magoli kama 9-7 Championship, na wakamuuza huo msimu uliofuata to Aston Villa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sahihi kumpa nafasi Carrick.
Ni sahihi. Okay, sure.
Yeah, japokuwa Iraola again, according to reports, Iraola nafikiri sasa hivi he's one of those managers ambao
Ni moja ya ma managers ambao mi naamini Brighton walitoaga ma managers wakapewa sana headline lakini
platform
Hype kubwa nini?
wakafa. Yani ni moja hivyo. Thomas alipewa hype sana akaenda Tottenham wapi?
hiyo ya Brentford, lakini
Yule wa Chelsea kabla ya nani wa Chelsea huyu alitoka Graham Potter ni moja hao, lakini yani mi naona hivyo.
Graham Potter.
Victor Gyökeres pamoja na Benjamin Sesko, yupi ambaye amenufaika zaidi kati ya Arsenal na Man U kwa hawa washambuliaji wawili ambao
I believe Sesko 110%.
Sesko. Okay, na kwa nini?
Sababu Sesko ana umri mdogo na ana nafasi ya kukua.
Kwa msimu huu the way ambayo
Of course kwa msimu huu hata magoli amefunga funga magoli Sesko.
amefunga. Okay.
Na ukumbuke kwamba alivyokuja Manchester yeye hakuwa anaanza. Lakini Gyökeres alivyotia mguu tu yeye ndo alikuwa striker namba 1. Kwa hiyo nadhani Sesko Manchester amefaidika zaidi kiukweli.
Okay, sawa. Wapinzani wako kwenye,
kwamba Arsenal hajafaidika na Gyökeres au vipi? George anachotaka kusema.
yeah,
Aliyefaidika zaidi ndo swali lilikuwa hivi.
Kwani top scorer wa Arsenal nani?
Aliyefaidika zaidi.
Top scorer wa Arsenal nani?
au top 4 wa wafungaji bora wa EPL.
Aliyefunga goli jana la Champions League ni nani? Bila ile goli
Top scorer wa Arsenal ana goli ngapi?
EPL top nitajie
Let's tuwekane sawa. Top scorer wa Arsenal ana goli ngapi?
ana magoli what?
top 4 ya EPL wa top scorer au top 5.
Of course.
Gyökeres yupo
Ana magoli 12.
na goli 12. Kwa George.
Lakini overall ana magoli 19.
Nyinyi mlimwajiri kwa ajili ya magoli mangapi let's say ili mshinde ubingwa?
Sasa okay, sawa. Sawa. George, tukiangalia wapinzani wako Real Madrid wanawaza kichwa, yani wanakuna sana kichwa namna ya kupata kocha ambaye ni replacement ya kocha ambaye yuko sasa hivi ambaye ni caretaker. Kuna habari kwamba Jose Mourinho anaweza karudi tena Real Madrid. Itakuwa na faida kiasi gani na hasara kiasi gani kwa Real Madrid?
Biashara ya Jose Mourinho nadhani Florentino Perez amefikiria kirahisi sana. Una mastaa wengi ambao wako big headed tunasema, ama wanajikuza ama wamejiwekea ufalme kwenye club. Sasa unahitaji nini? Unahitaji kocha ambaye atakuja kama superstar kuliko wao wote. Mtu ambaye atawaambia mnazungumzia nini? Champions League nimeishinda mimi.
Nazo nikiwa na Porto, nikiwa na Inter Milan.
Tena na timu tofauti tofauti. Nyinyi mnazungumzia nini? Mnazungumzia nini? Makombe, mnazungumzia nini? Champions League naijua hiyo. Nimeanza kufundisha huko hata kabla nyinyi hamjazaliwa, hata kabla mjaingia kwenye mpira. So mnaniambia nini? I know about hii soka. Mnazungumzia ligi gani? Uingereza nishakuwa, Spain nishakuwa, Italy nishakuwa, Portugal nishakuwa. Nyinyi mnazungumzia nini? Kwa hiyo idea ya Mourinho nadhani ni hiyo character ya kuwarudisha wale wachezaji wote wa Madrid chini kwamba humble yourself. Turudi kwenye kuwa team sasa. Hamna superstar. Hamna mtu yote atakayesema Vini superstar, Mbappe superstar, Bellingham superstar. Tuwe kwenye position ya kwamba hii timu haina superstar. Tunaenda kupambana kama team na kila mtu atapewa majukumu yake according na kile kinachohitajika. Na nadhani ukiangalia sokoni makocha design wako wachache sana. Mara kadhaa Frank alikuwa akimwongelea Luis Enrique. Utasema utampata Pep Guardiola saizi ni ngumu Guardiola kufundisha Madrid. Luis Enrique PSG sidhani kama wanaweza wakamwachia.
Nazo. Yeah, sure.
Kwa hiyo Mourinho hana hayo majukumu makubwa, kwa sababu Benfica walivyosikia tu anahitajika wakawakumbusha kwamba kuna kaela ketu hapa kama milioni 6 hivi, mkimtaka mtulipe hiki mchukue. Kwa hiyo wakajiwekea tu kale ka buyout clause ambacho kapo kwenye mkataba.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa wao wenyewe wako willing kumuuza, ndio maana wametamka pesa ambayo inahitajika.
Okay.
Kwa hiyo Madrid wakiwa tayari nadhani ni chaguo sahihi.
Okay, sawa. Ni muda wa Jose Mourinho kupumzika na hizi pressure kubwa kubwa, au still bado yuko sokoni kwamba anaweza akaifundisha timu yoyote kubwa na akaifikisha sehemu ambayo ni kubwa?
Kwa ushahidi ambao tumeuona miaka 10 iliyopita, hii ni kamari kubwa sana kwa Real Madrid kama watafikia maamuzi ya kumchukua Mourinho, kwa sababu ndani ya miaka hii 9-10 iliyopita Mourinho hajachukua taji la ligi lolote lile, na Perez nina hakika haya ni maamuzi yake 10,000%. Yaani sidhani kama Real Madrid pale haya maamuzi kila mtu ameyasupport. Ninaamini mahusiano ya Perez na Mourinho bado yako very tight, ni watu ambao wanaelewana, na Perez ni a very strong man, ni mtu ambaye anaamini kwenye anachoamini na ameshuhudia mafanikio makubwa sana ya Real Madrid, kwa hiyo anaamini kwenye anachoamini. Lakini kwa maoni yangu mimi nafikiri ni kamari, na kama ikifeli inaweza ikawa changamoto sana kurudi kwenye mstari, kwa sababu kitu ambacho Real Madrid ana fight sasa hivi ni kwamba anahisi kama kuna tishio la ufalme wake hivi. Kuna ujio wa PSG, kuna ujio wa Manchester City, kuna ujio wa Arsenal. Kwa hiyo kama Real Madrid anashindwa ku change modo yake sasa hivi, anasipokuwa makini kama Juja alivyosema, kuna kama uhaba fulani wa makocha ambao ni elite ambao wataendana na falsafa ya Real Madrid. Real Madrid wana falsafa ngumu kidogo. Raisi ana nguvu ya kufanya power, yani ana nguvu ya kufanya maamuzi ambayo sometimes anavuka mipaka ya technical staffs. Vinicius Junior anagombana na Xabi Alonso and then anakimbia kwa rais kumwambia mimi na huyu jamaa hatuelewani, kama mimi na yeye hatuelewani sisaini mkataba. Na rais anasema okay, okay my son, no worries. Hiyo aina hiyo ya uendeshaji wa timu, mimi nafikiri muda wake umefika mwisho, na hawa wanafikiri wanahitaji kubadilika. Mimi bado naamini, nimesema hii ni mara ya pili sasa hivi, Xabi Alonso kumfukuza ilikuwa ni kosa.
Ni gamble. Okay.
He was the perfect fit for Real Madrid. Amechezea Real Madrid, ameshinda Real Madrid, ameiba mafaili ya Guardiola, still is a Real Madrid guy. Kwa nini usitumie advantage ya kichwa cha huyu mtu?
Okay.
Yeah, kwa hiyo in my opinion it's a gamble.
Shukran sana. Anaitwa Frank Kimambo, tulikuwa naye mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Pia tulikuwa na George Angelos. Naitwa Martin Kiumbi, tukutane tena next kipindi. Asante.